Natumaini buheri wa afya mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini mpiga picha ni Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ninaye SIMBAURANGA, mchambuzi tajiri. Tunaiangazia Taifa Stars baada ya kuitwa kikosi, baada ya kuitwa wachezaji wa timu ya taifa ambao watamkabili Congo DR kufuzu kwa AFCON 2025, mchezo ambao michuano ambayo itafanyikia Morocco mwakani. Tunazungumza ni namna gani ambavyo anakiona kikosi hichi baada ya kuitwa Mbwana Samatta akirudi ndani ya kikosi, lakini Miroshi hatumuoni ndani ya kikosi. Kipi ambacho kinaweza kikaongezeka na kitu gani ambacho anaweza kukiona kwenye mchezo huu? SIMBAURANGA, mambo vipi?
Mambo salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na alhamdulillah niko vizuri.
Kikosi tumekiona kimeitwa cha timu ya Taifa Stars. Baadhi ya wachezaji hawapo ambao walikuwa kwenye michezo iliyopita, lakini Mbwana Samatta amerudishwa ndani ya kikosi. Tuanze kwa hapo kwa Mbwana Samatta. Unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikaongeza ndani ya kikosi kwa kipi ambacho umekiona kwenye mechi ambazo zimepita?
Nafikiri kubwa uwepo wa Mbwana Samatta kuna kitu ambacho kinakwenda kuongezeka katika upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na hasa katika engo kubwa ni katika engo ya experience. Nazungumzia uzoefu. Ni mchezaji ambaye amecheza katika level kubwa ya kimafanikio, katika level zote akiwa na level ya club lakini na timu ya taifa. Ukizungumzia mchango mkubwa wa timu ya taifa kufuzu mara mbili kwa miaka hivi karibuni, ile AFCON ya mwaka 2019 kule Misri, lakini AFCON ya hivi karibuni iliyofanyika kule Ivory Coast, unazungumzia Mbwana Samatta ambaye aliplay part kubwa sana. Na ukiangalia Samatta anakwenda kuongeza ile hali ya hamasa ndani ya kikosi, manake ni mchezaji ambaye ana profile kubwa katika kikosi cha timu ya taifa, na ndio maana inawezekana mwalimu kwa upande wa mwalimu mkuu Hemedi Morocco akaona kuna haja ya kumuingiza ama kumuongeza Samatta ili kwenda kukop na wale vijana kina Clement Mzize katika eneo hilo la katikati pale, kina Mudathir Yahya Abbas. Nafikiri kwenda kuongeza hamasa ndani ya timu, lakini na uzoefu, na ni kitu ambacho kwa upande wetu inaweza kasaidia. Maana yake ukiangalia hata kwa upande wa Kongo watakuwa wanacheza, lakini bado wanakuwa wanamwazia Mbwana Samatta ambaye kiuhalisia Samatta amefanya makubwa katika ardhi ya Kongo akiwa na TP Mazembe. Alishawahi kuchukua mchezaji bora wa ndani wa Afrika akiwa na TP Mazembe ya kule Kongo, na kwa bahati mechi ijayo itakuwa katika mechi ambayo itapigwa kule kule Kongo dhidi ya Congo DRC. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande mwalimu nampongeza kwa jinsi alivyoona umuhimu wa Samatta na kuamua kumjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa hii ya Tanzania.
Tunaweza tukaona utofauti wa namna ambavyo Samatta wa nyuma na hii leo kutokana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kuwa Samatta anaonekana hana mchango, baadhi ya wadau kwamba hana mchango ndani ya kikosi, lakini hii leo tunaweza tukaona Samatta tofauti na yule ambaye tulimuona mechi za nyuma.
Samatta ni mtu ambaye kwanza amekuwa na vitu vingi katika pichi vinakwenda kutoa msaada katika timu. Kwa sababu Samatta ukiangalia amekuwa ana uzoefu katika timu mbalimbali, amecheza ligi mbalimbali, amekwenda pale Ubelgiji, kaenda England, kaenda Uturuki, umeelewa, kaenda Ugiriki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia katika uzoefu wote ambao amekuwa nao, ni mtu ambaye anakwenda kuwanyima nafasi ama kuwanyima uhuru mabeki wa timu pinzani. Na inawezekana kwa upande wa kocha wa Congo DRC atakuwa ameweka mpango kazi kwenda kumdhibiti Mbwana Samatta Popa, kitu ambacho na hakika uwepo wake katika eneo la juu pale utawafanya wale mabeki wa DR Congo kukosa utulivu akina Chancel Mbemba kule na kujikuta kutoa nafasi ama mianya kwa wengine kuweza kufanya vizuri. Hapo nazungumzia kina Clement Mzize katika maeneo hayo, manake uwepo wake manake atakuwa na kabwa na ananyima uhuru madefender na kuwapa uhuru wengine kuweza kufanya vizuri. Kwa nafikiri kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kunufaika kutokana na Mbwana Samatta kurejea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Miroshi ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye kikosi na wengi wakimwona Miroshi ndani ya kikosi kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavitarajia, lakini mpaka sasa baada ya kuitwa baadhi ya wachezaji kuitwa, Miroshi hayupo ndani ya kikosi. Hii inaweza ikaathiri chochote kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Nafikiri timu ya taifa ni timu ambayo kila Mtanzania ni haki yake ya kucheza na kila Mtanzania anapaswa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ukizungumzia kwa upande wa Novatus Dismas, Novatus amekuwa ni bora mno katika timu ya taifa na amekuwa na kiwango bora toka alivyokuwa anatumika katika namba mbalimbali, aidha kama beki wa kushoto ama kiungo wa kati, namba 6 na namba 8. Lakini kipindi ambacho anafanya vizuri kwa upande wa NOVATUS ni kipindi ambacho alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza akiwa na klabu yake, akiwa huko Israel, baadaye akaenda Ubelgiji, alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza. Changamoto ambayo alikutana nayo kwa siku za hivi karibuni, ndio maana ukamwona si NOVATUS yule ambaye tunamjua sisi, ni kutokana kwamba alivyokwenda kule Ukraine katika timu yake ya Shakhtar, alikosa muda wa kucheza. Isivyo bahati, kocha ambaye alikuwa anampa nafasi aliondolewa katika timu na akaja kocha mpya, kwa hiyo alimnyima nafasi. Kwa hiyo kwa muda mwingi alikosa game time katika eneo la pitch ama uwanjani, ikamfanya kama kuna kitu kupungua. Na ndio maana kwa mechi mbili za hivi karibuni ulimuona si Miroshi yule ambaye tulikuwa tumemjua kipindi kile. Na inawezekana mara baada ya kuhama kutoka timu ile ya Shakhtar Donetsk na kwenda kule Göztepe ya Uturuki, anaweza kupata muda mwingi wa kucheza na akarejea katika ubora wake ambao tumeuzoea. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kimemtokea, na ndio maana mwalimu pengine akaona kwanza ampumzishe na kuweza kuwaita watu wengine kwenye kikosi ili kuweza kuwapa nafasi. Lakini bado Miroshi ni mtu mzuri, amekuwa bora, na nafikiri timu aliyokwenda kule ni timu sahihi, Göztepe ya kule ya Uturuki. Atapata muda mwingi kucheza kama alivyokuwa kule Israel na Ubelgiji, na hakika ataweza kujumuishwa tena katika michezo ijayo ya timu ya taifa.
Kikosi kilichopita alikuwepo Waziri Junior Shentembo, lakini mpaka sasa wakati kikosi kimeitwa hiki Waziri Junior hajarudi, lakini tunamwona Nasoro Saadun ameongezwa kutoka Azam FC, ameongezwa ndani ya kikosi. Unahisi mwalimu amelenga kitu gani?
Kuna vitu vingi ambavyo mwalimu wa timu ya taifa amekuwa anaviangalia, na ndio maana mara nyingi walimu wa timu ya taifa zote duniani wamekuwa na wasisitiza wachezaji wao wahakikishe wanapata muda wa kucheza wakiwa na vilabu vyao huko wanapocheza, iwe Ulaya, Afrika ama sehemu yoyote. Na hata kama timu hana timu mchezaji, anamhamasisha kwamba hakikisha wanapata timu ya kucheza. Nakumbuka kuna kipindi fulani Simon Msuva alikosa timu wakati alivyokuwa amepata zile kesi yake na Wydad Casablanca. Kocha alimwambia bwana Msuva, hakikisha unapata timu ili upate muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu ama mwalimu wa timu ya taifa anaangalia. Sasa kwa upande wa kocha Hemedi Morocco, kitu ambacho amezingatia ni amezingatia current performance, yani uwezo wa kipindi husika wa mchezaji, na ndio maana amekuwa anaita timu ya taifa. Yani timu ya taifa unaita kikosi chako kutokana na current performance ipo vipi ya mchezaji husika, ndio unaita. Na ingekuwa ndio hivyo basi, ingekuwa hata hivyo unaita tu majina kwamba wewe nani, sijui nani, njoo huku nani, timu ya taifa Mrisho Ngassa, wakati anakuwa too late, muda ukishaisha. Kwa nafikiri ndio maana kazingatia hicho kitu. Cha kwanza kamuita mtu kama Selemani Mwalimu. Amekuwa na kiwango bora katika ligi sasa hivi na kiwango chake kwa sasa hivi. Selemani Mwalimu ni mshambuliaji wa Fountain ambaye sasa hivi ndio kinara katika ufungaji katika ligi yetu ya NBC. Mwingine ambaye amejumuishwa katika eneo la mbele pale ni Nasoro Saadun. Ukizungumzia Nasoro Saadun katika watu wanaofunga magoli mengi kwenye kikosi cha Azam, yeye ni mmojawapo. Maanake mpaka sasa hivi amefunga magoli mawili. Yeye ndiye amekuwa katika wale waliofunga magoli mengi kwenye club. Yeye ni yupo Nasoro Saadun na amekuwa na kiwango bora kabisa kwa siku za hivi karibuni toka amekuja kocha Rachid Taoussi. Kwa hiyo current performance yake imekuwa bora, ndio maana mwalimu kamjumuisha. Na ukiangalia kwa upande wa Waziri Junior kwa siku za hivi karibuni kama kuna kitu kimepungua, nafikiri kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Alikuwa na msimu bora alivyokuwa na KMC na alifunga magoli mengi tu, magoli 12, na akawa katika orodha ya top 3 wale yupo kule katika eneo la juu akiwa yeye na mfungaji bora wa ligi msimu uliomalizika, anazungumzia Aziz Ki na Fei Toto, yeye anafuata pale magoli yake 12 katika msimu aliofunga akiwa na KMC. Sasa wakati msimu unaanza mpya aliondoka akaenda katika timu ile ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo toka amejiunga pale unaona kama hajakuwa yule Waziri Junior ambaye tunamjua sisi. Amekuwa anapata muda mwingi wa kucheza, lakini bado unaona deliver kile ambacho watu wengi wanakihitaji. Kwa hiyo inawezekana kwa mwalimu amekiona hicho, na ndio maana akaamua wajumuishe kina Suleiman Mwalimu ambaye ni kinara katika eneo la ufungaji, akamjumuisha vile vile na Nasoro Saadun. Lakini nimependa kwamba yupo na Clement Mzize ambaye amekuwa na msimu bora akiwa na Yanga kwa sasa hivi. Ukizungumzia top striker kwa upande wa Yanga utazungumzia Dube na Clement Mzize. Though kuna watu wengi kina Kennedy Musonda, kina Jean Baleke, lakini amekuwa Mzize amekuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Kwa nafikiri nao amezingatia mwalimu na ndio maana akamjumuisha. Kwa nafikiri kwangu mimi sina doubt na mwalimu Hemedi Morocco, nafikiri amezingatia ubora husika katika msimu husika wa mchezaji wa current performance I mean, na ndio maana akaweza kuita kikosi na ndio maana akamwacha Waziri Junior Shentembo.
Kulikuwa kuna haja ya kumwongeza Happy God Msuva kwa namna ambavyo watu walikuwa wakizungumza kwenye mechi za zilizopita hapa. Maana watu walikuwa wanatamani kumuona Mbwana Samatta na Happy God Msuva kuongezwa kwenye kikosi. Kwako kuachwa tena pia kwa Msuva, unaona kuna tatizo?
Nafikiri kwa upande wa Msuva ni kitu ambacho mwenyewe alizungumza na mwalimu na ndio maana mwalimu alikiri kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwamba alikuwa na nia thabiti ya kumuita Msuva, lakini Msuva aliomba kwa mwalimu Hemedi Morocco kwamba amwache kidogo ili kwanza apambane ili kuweza kupata club alipokuwa kipindi kile. Ndio maana kipindi kile hatukumuona akiitwa kwenye mechi dhidi ya Guinea lakini na Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri kwa baadaye, nafikiri anashughulikia masuala yake, akishaka sawa anaweza karejea kwenye kosi kama ambavyo amerejea Mbwana Samatta Popa. Kwa hiyo nafikiri bado nafasi anayo na baadaye anaweza karejea kwenye kosi. Maana bado Msuva ni yule yule na amekuwa bora, lakini kwa sasa hivi ukiangalia amekuwa anapambana kule alipo ili kwanza awe na ubora wake na aweze kurejea tena katika timu ya taifa na aendelee kuwasha moto katika timu hii ya taifa ya Tanzania.
Eneo ambalo halijabadilishwa kabisa ni eneo la goalkeeping. Wewe kwako linakuridhisha kiasi gani?
Ukizungumzia magolikipa unaona pale katika squad ya magolikipa kuna kina Ali Salim, si ndio? Kuna kina Yona Amos, na ukiangalia wale ni magolikipa ambao wamekuwa na msimu bora kwa sasa. Ukirejea mechi ya Zambia dhidi ya Tanzania, ni mechi ambayo kwa asilimia kubwa alifanya kazi kubwa sana kipa Ali Salim, na ndio maana akaiweka sehemu salama timu ya taifa na kupata ushindi wa goli 1-0 katika ile michezo ya kufuzu kombe la dunia. Toka pale amekuwa na kiwango bora kila siku, amekuwa na ule mwendelezo. Ukija kwa upande wa Yona Amos, golikipa ambaye yuko katika timu ya mid table ya Pamba, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza Yona Amos licha kwamba Pamba inapitia changamoto hapa na pale, lakini ana tuzo mbili za nyota wa mchezo ama man of the match. Alipata tuzo hiyo katika mechi dhidi ya Prison na alipata tuzo hiyo kipa dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Hii inakupa picha kwamba ni kipa ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana na ndio maana akajumuishwa kwenye kikosi. Kwa nafikiri kwa upande ule mwalimu hajabadilisha sana, maana yake ameona ubora wa kikosi chake na makipa wake, na ndio maana akaamua aende na wale wale ambao walikuwa nao katika mechi mbili ambazo wachagua, mechi dhidi ya Ethiopia na Guinea. Kwa nafikiri kwa upande wa goalkeeper nafikiri wako sawa, ndio maana mwalimu akaamua asibadilishe, wabaki wale wale kina Ali Salim.
Umechambua vizuri kikosi cha Taifa Stars ambacho kinaenda kumkabili Kongo. Pengine unahisi itakuwa ni mechi ya namna gani, ama Taifa Stars itakuwa na urahisi kiasi gani ama ugumu kiasi gani kuwakabili Kongo?
Ni mechi ambayo ni ngumu na ni mechi ambayo ni nzuri. Kitu ambacho nimependa kwamba katika kikosi hichi kuna nyota wengi ambao wana uzoefu katika hii michuano. Nimeona kuna ingizo jipya kwenye kikosi cha Mohamed Abdulrazak Hamza, nyota wa Simba, naye amejumuishwa kwenye kikosi na kila mmoja ameona uwezo ambao ameonyesha. Kwenda kuchukua namba mbele ya mchezaji kutoka Ivory Coast si kazi ndogo, Chamou Karaboue, lakini ameenda kuchukua nafasi na amekuwa anacheza kikosi cha kwanza, na Hemedi Morocco hakuwa na hiana akamjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Maana yake anakwenda kuongeza uzoefu katika kikosi hicho. Maana yake yule kacheza soka la kiushindani akiwa na SuperSport United ya Afrika Kusini na alicheza makundi ya michuano ya shirikisho na sasa hivi ipo katika hatua ya makundi akiwa na Simba. Kwa hiyo ni eneo ambalo moja zuri. Lakini eneo la pili ni mechi ambayo kwanza Kongo wanaijua Stars ugumu wake. Wamekutana hivi mara nyingi hapa katikati hapa. Nakumbuka kwenye safari moja ya kufuzu qualifiers walishakutana na Kongo na mechi ilisha kwa sare ya 1-1 iliyopigwa kule DR Congo. Goli alifunga Simon Msuva, sare ya 1-1. Na ni mechi ambayo ilipigwa kule kule Kongo, ambapo leo hii nazungumzia mechi ijayo ya kufuzu kombe la mataifa Afrika tena katika ardhi ya Kongo. Lakini bado walikutana katika michuano ile ya kombe la mataifa Afrika ya AFCON iliyomalizika hivi karibuni, wakiwa kundi moja, wakiwa wao Morocco, lakini na Tanzania na bila kusahau Zambia, na walikutana katika mechi ile, mechi ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa Kongo licha ya kupewa nafasi kubwa, lakini walibanwa vilivyo na mechi ikaisha kwa suluhu ya bila kufungana. Na ni mechi ambayo ukiangalia wale wachezaji wake washambuliaji walikabwa sana. Mmoja wapo ni Fiston Kalala Mayele, maana yake ndio watu ambao wanajua na vizuri sana. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ukiangalia hata Kongo amekuwa na hiyo tahadhari. Ugumu wa mechi hiyo ni kwamba wote hawa wapo juu kwenye kundi lao. Maana yake kundi letu la kufuzu AFCON kuna DR Congo, lakini kuna Guinea, kuna Tanzania na Ethiopia. Na katika msimamo wa kundi ulivyo mpaka sasa hivi Kongo anaongoza, ana alama 6, maana yake ameshinda mechi zao zote mbili, dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea. Lakini mtu wa pili ama nafasi ya pili inashikwa na Taifa Stars Tanzania, alama 4 mara baada ya pata sare mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia, na mechi ya pili wakaenda kushinda ugenini mbele ya Guinea. Kitu ambacho naona kwamba ni mechi ambayo wanakutana watu wawili ambao mshindi wa hapo anakwenda kutoka nafasi ile kwenda juu zaidi. Kwa mfano kama Stars kama akishinda atakwenda kumtoa Kongo katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu, na ugumu wa mechi unakuja kutokana kwamba hizi timu zimekutana mara kwa mara hivi karibuni na kuna baadhi ya nyota wanafahamiana. Kuna beki kule wa Kongo, Enoch Inonga ndo beki sasa hivi tegemeo katika eneo la ulinzi akiwa yeye na Chancel Mbemba, lakini juu kuna kina Fiston Mayele. Kwa hiyo ni watu ambao wamecheza pamoja, wanawajua vizuri wa Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu, na ndio maana kuona mwalimu hata aina ya kikosi ambacho amechagua amezingatia ubora na ugumu wa mechi hiyo ambayo itapigwa tarehe 10 kule Kinshasa.
Utabiri wako kwenye mchezo huu?
Nikiangalia mechi ilivyo, kama naona hivi kuna sare hivi,
Kuna sare mzee wangu.
kama kuna suluhu hivi ama sare na naona hivi.
Wengi wanasema wanatia mashaka kwamba Kongo huenda wakatuacha vibaya.
Ni kweli wanatia mashaka, na hii mashaka yalitokea kipindi kile walivyokwenda kule Stars kucheza na Congo. Kilichotokea hapo ikatokea sare ambayo mechi ya mwisho Stars kucheza na Congo walicheza pale kule Congo, mechi ilisha sare ya 1-1.
Wengi wakaona ni kama ushindi Taifa Stars.
Lakini hawakuamini kama Stars angeshinda. Kabla ya mechi ili swali ambalo unaniuliza unasema vipi, mtu akwambia sare. Sare kama hivyo unavyouliza hivi, lakini baadaye ikatokea. Kwa hiyo hata hii ninavyokuambia inawezekana kama naiona sare hivi ama suluhu, licha ya kwamba watu wengi wanaipa nafasi Kongo kutokana na ile quality ya mchezaji mmoja mmoja kulinganisha kati ya sisi na wao DR Congo.
Kushukuru sana.
Asante.
Naam, huyu ni SIMBAURANGA ametoa tathmini yake kwa namna ambavyo anakitazama kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa hii leo, ambacho kinaenda kumkabili DRC Congo, ambapo Congo atakuwa mchezo wa kwanza, Congo atakuwa nyumbani kuwakabili hao Taifa Stars. Cha kukusihi tu ni kusubscribe, kushare na kucomment kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini aliyekuwa anatupa picha hii ni Humphrey Cameroon. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.